Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukaendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tuko ndani ya mlango wa al-istibra. Katika darsa ya leo mwenye kitabu anasema mas'alatun yahrumu tazwiju al-amati al-mawtu'a qabla al-istibra, ni haramu kuozeshwa kijakazi ambaye tayari yashaingiliwa na bwanake kabla al-istibra, kabla ya kutaka kujua kuwa hana mimba ya yule bwana wake. Jana tulizungumzia kwamba kijakazi anaweza kuingiliwa kwa milkul yamin na vile vile anaweza kuingiliwa kwa an-nikah. Milkul yamin ni ule bwanake ambaye kwamba ndiye mmiliki wake, anaweza kuamua kwamba amwingilie kwa milkul yamin, na vile vile akiamua kumwozesha anaweza kumwozesha wakati wowote. Kwa hiyo hapa leo anatuambia ikiwa bwana yule ana kijakazi na ashastarehe na yeye ama ashamwingilia, kisha akaamua kumwozesha mwanamke yule wa kijakazi kumwozesha bwana mwingine, basi ni lazima ifanywe al-istibra, ambao kwamba ni eda. Eda ya huyo mwanamke wa kijakazi inaitwa al-istibra. Kwa hivyo akae, kama ana mimba ni azae kwanza, na ikiwa hana mimba ni katika wenye haidhi apate haidha moja, na ikiwa hana haidhi ni katika wale ambao kwamba hawapati haidhi, basi akae kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo ndio anaweza kuozeshwa na akaenda kuingiliwa kwa nikah baada ya kutoka katika milkul yamin. Far'un al-amatu al-mutazawwaja idha ishtaraha shakhsun fala yastabri'uha lihurmati jima'iha illa idha tuliqat au mata zawjuha wajaba istibra'uha ba'da inqida'i al-'idda. Anasema al-amatu al-mutazawwaja idha ishtaraha shakhsun, yule kijakazi ambaye kwamba ameolewa, idha ishtaraha shakhsun, akinunuliwa na mtu mwingine, fala yastabri'uha lihurmati jima'iha, hamfanyi istibra kwa sababu yeye ni haramu kumwingilia, illa idha tuliqat, isipokuwa baada ya kuachwa talaka, au mata zaujuha, au mume wake akafa, wajaba istibra'uha ba'da inqida'i al-idda, atalazimika kufanya istibra baada ya kumalizika eda. Tayib, tangu jana tuzungumza kwamba mikono ni miwili, ni mkono wa huyu bwana ambaye kwamba ni mmiliki na mkono wa huyu bwana ambaye kwamba ni mume. Huyu kijakazi amemilikiwa na mtu mwingine na ameolewa na mtu mwingine. Hayo tumeyazungumza, tumemaliza. Lakini kwa bahati, baada ya kuwa huyu kijakazi ni mmiliki wa mtu tofauti, kisha ni mke wa mtu tofauti, kisha akaja mtu watatu ataka kumnunua. Tuko pamoja nafikiri? Amekuja mtu watatu ataka kufanya nini? Kumnunua. Anasema akija mtu watatu kutaka kumnunua, akisha kumnunua hakuna istibra. Unajua kwa sababu gani hakuna istibra? Kwa sababu istibra hufanywa wakati inapotakikaniwa yule mwanamke kuingiliwa kwa mkono mwingine. Lakini huyu sasa hafai kuingiliwa na yule bwana watatu kwa sababu yeye ni mke wa mtu, isipokuwa amenunuliwa tu. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hiyo anasema kijakazi ambaye ameolewa wakati anaponunuliwa na mtu mwingine Hapo hakuna istibra, kwa sababu yeye ni haramu kumfanyia jimaa. Kwa nini? Kwa sababu ni mke wa mtu, isipokuwa umiliki ndio utahamia kwake. Wakati wote huyu bwana akimwacha nyumbani kwake ni kwa nani? Kwa yule aliyomnunua. Kwa hiyo anaponunuliwa na hali ya kuwa yeye ameolewa na mtu mwingine, hakuna istibra. Istibra yake itakuja wakati anapoachwa na huyu bwana alomuoa. Tumefahamiana? Huyu bwana alomuoa akimwacha, sasa tayari ile istimta itahama kutoka kwa azzaujia itakwenda katika almilkiya ambayo ni milkul yamin. Au bwana akafa, bwana akifa kijakazi atarudi kwa mmiliki wake ambaye kwamba ni bwana wake aliyomnunua. So maadamu amerudi kwake aweza kumwingilia wakati wote, afai kumwingilia mpaka afanye istibrai kwanza, ndio baadaye amwingilie upya. Naam. Mas'alatun law istabraa as-sayyidu al-amata al-mawtu'a thumma a'taqaha fala istibraa 'alayha wa laha an tatazawaja fi al-hal. Anasema huyu bwana amemnunua kijakazi kwa bwana mwingine. Hapa ni mikono miwili, ni mabwana wawili. Kuna kijakazi yuko katika milkul yamini ya mtu, kisha akaja sayyid mwingine akamnunua, na kwa bahati yule kijakazi alikuwa yule bwana wake wa kwanza yuastarehe naye kwa milkul yamin, ni sawa. Sasa huyu bwana wa pili alipomnunua amemfanyia istibra, ashamalizana naye, ashafanya ile eda ya yule kijakazi. Baada ya kumaliza eda yule kijakazi, huyu bwana akamwachia hur. Akisha kumwachia hur, anasema huyu kijakazi afaa kuolewa bila ya kufanya istibra. Kwa nini? Kwa sababu istibra yake ilikuwa ishafanya nini? Ishafanywa na huyu bwana ambaye ni mkono wa pili alipomnunua, kwa sababu huyu hawezi kumgusa mpaka afanye istibra kutokamana na bwana wa kwanza. Kwa hiyo kijakazi akiachiwa hur, hali ya kuwa bwana alomnunua alikuwa ashamfanyia istibra, ashamketisha eda. Kwa hiyo akisha kuachiwa hur, akija bwana akitaka kumuoa anaweza kumuoa moja kwa moja, kwa sababu huyu alikuwa ashafanya nini? Alikuwa ashafanyiwa istibra. Far'un idha mata sayyidu ummi alwaladi almamluka allati wati'aha sayyiduha fahamalat minhu wajaba istibra'uha biwad'i alhamli wa in lam takun hamilan istabra'at bihaidatin in kanat min dhawati alhaidhi wa in lam tahidh istabra'at bishahrin wahid. Kuna huyu bwana ambaye kwamba alikuwa na kijakazi wake, kisha akawa amemwingilia, kisha kwa bahati mbaya huyu bwana akafa. Bwana akifa, huyu kijakazi lazima afanye istibra, yani akae eda ya kijakazi, na eda yake ni ikiwa ana mimba ni mpaka afanye nini? Azae. Na ikiwa hana mimba na yeye apata haidhi ni akae haidhi ngapi? Moja. Ikiwa ni katika wanawake ambao kwamba hawapati haidhi, imma kwa kuwa ashamaliza umri wa haidhi, imma kawaida yake hakupata haidhi, basi atakuwa ni katika dhawatul ashhur, atakaa eda au atafanya istibra kwa miezi, na mwezi wake ni mmoja peke yake. Naam. Faidatun yahrumu bai'u ummi alwaladi hatta la taqta'a al-arham. Kijakazi au wajakazi ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni huyu anaitwa al-ama al-khalisa, huyu ni kijakazi tu, huyu ni kijakazi, hana kitu ambacho kwamba kimebadilika. Kisha kuna kijakazi mwingine anaitwa ummul walad. Ummul walad ni yule kijakazi ambaye kwamba sayidi wake amestarehe na yeye na akapata nini? Akapata mtoto. Kwa hiyo huyo kijakazi akipata mtoto, huyu anabadilika kuwa katika alama, anaitwa ummul walad. Jina lake la kisheria anaitwa ummul walad. Sasa hii masala inasema wakati anapokuwa bwana amestarehe na kijakazi, kijakazi akapata mimba akazaa. Sasa bwana amepata biashara, kuna mtu ataka huyu kijakazi kwa bei ambayo kwamba ni pesa nyingi, bwana aseme wacha nimuuze huyu mama nibakie na nani? Na mtoto. Hiyo ni haramu, haifai. Haifai kufarikisha mama na mtoto wake kila siku. Biljumla au jumlatul mas'ala ni kwamba la yajuzu tafriqul waladi bi ummihi, Haifai kumfarikisha mtoto na mamake. Kwa hiyo vile vile ilivyokuwa kwa wanawake wakiongwana, ndio vile vile ilivyokuwa kwa wanawake wakimilikiwa wakijakazi. Ikiwa bwana amestarehe na kijakazi na kijakazi akazaa, jina lake hubadilika, anaitwa ummul walad, mama wa mtoto. Kwa hiyo inapokuwa kijakazi amezaa, amepata mtoto, Sayyid hawezi kumuuza mama peke yake, wala hawezi kumuuza mtoto peke yake, ima awabakishe wote wawili, ima awauze wote wawili. Hivyo ndivyo sheria ilivyo. Mpaka hapo mlango wa istibra utakuwa umemalizika inshallah, nataraji umefahamika, pamoja na kuwa ni masaili ambayo kwamba hayako katika ground, ni masaili ambayo kwamba hayapo katika ground, lakini maadamu yaliandikwa na wanazuoni wetu na mpaka leo vitabu vikichapishwa na masala hayo bado yapo ndani vile vile, nasi yakifika lazima tuyasome vile vile yalivyoandikwa. Zaidi yake tumefaidika kwamba kulikuwa na mambo fulani zamani, leo hakuna. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo kwamba tumeafikiwa kuyazungumzia leo. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.